Kwa wastani jamii inatuchukulia vizuri. Kwa sababu gani? Wanajifunza sasa hivi kutoka kwetu, baada ya kuwa tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa tunapojishirikisha kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali, kuepuka utegemezi. Kwa wanagundua moja kabisa kwamba kumbe kuishi na virusi vya ukimwi sio kifo. Tunao uwezo mkubwa kabisa wa kuzalisha uchumi wa nchi yetu hii, hata kama una nini, una maambukizi. Kwa hiyo wanajifunza hasa wanapoona maendeleo yetu, tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wote tuepuke unyanyapaa, tujitokeze kwa wingi kwenda kupima, na tunapoonekana tuna maambukizi basi tuanze tiba mapema, na tiba yenyewe tuitumie kwa usahihi, kwa habari ya kumeza dawa kwa usahihi, kwa sababu ukimeza dawa kwa usahihi unakuwa na maisha murwa kabisa, mazuri kabisa, unameremeta kwa lishe kama jinsi unavyoniona mimi. Nimeweza kujitambua tangu mwaka 1997, lakini leo nipo nameremeta kwa lishe. Ni umri mkubwa sana, umri wa mtu mzima, lakini nipo nachapa kazi kama kawaida, nafanya shughuli zangu kama kawaida. Kwa hiyo kidogo watu kwa kweli wapime afya zao mapema, na watakapoonekana wamegundulika wana maambukizi waanze tiba mapema, na tiba hiyo wameze dawa kwa usahihi, watakuwa wazima tena wenye afya. Kesi nyingi sana tunazipata kwa inapotokea mmejitokeza kwenda kupima, lakini kati ya mojawapo aidha mwanamke akawa na maambukizi, inakuwa kesi kubwa sana, kwa sababu wanaume kama mnavyoona wana ule mfumo dume. Kwa hiyo anakasirika kana kwamba watu wengine mpaka ndoa zinavunjika. Lakini kwa upande pia wanaume anaweza kawa ameathirika mwanaume, mwanamke mgonjwa. Hapo huwa kuna mawili. Kuna wanawake tuna huruma sana, tunaona anachukulia poa, anasema mume wangu nakupenda, tutaishi. Lakini kiufupi huwa ni kazi ngumu sana kwa mmoja anakuwa mzima na mwingine anakuwa mgonjwa, ingawa kama watapata maelezo sahihi na wakasikiliza maelekezo, uwezekano mkubwa wa kuishi na mtu ambaye hana maambukizi na mmoja ana maambukizi upo, na asilimia kubwa hawezi kuambukizwa, isipokuwa wewe unaishi na maambukizi unaweza ukapata maambukizi mapya. Kufanya mapenzi ni haki ya msingi. Kufanya mapenzi ni haki ya msingi. Kwa hiyo hata yule ambaye ana maambukizi anaruhusiwa kufanya mapenzi isipokuwa kwa kufuata taratibu anazoelekezwa na madaktari, hasa matumizi sahihi ya kondomu. Na unapohitaji kupata mtoto, basi huwa tunashauriwa kwenda kumwona daktari, anawaelekeza namna gani mtaweza kupata mtoto bila kupata maambukizi na mtoto wa aina gani. Waone madaktari, wanakupa maelekezo. Hususan mimi ni shahidi, nilihitaji kupata mtoto wa kiume, nilikuwa sina mtoto wa kiume, nilimwona daktari nikamweleza, akanisaidia, akanielekeza, nikabahatika kupata mtoto wa kiume ambaye hana maambukizi na mume wangu alikuwa hana.
Tumeanza leo maonyesho, lakini tutaendelea mpaka siku ya kilele ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019. Na hali ya ukimwi, maambukizi ya ukimwi nchini tunaweza tukatafsiri kwa namna mbili. Kuna wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini kuna wale ambao tunasema ni maambukizo mapya, kwamba kila mwaka maambukizo mapya ni kiasi gani. Sasa kwa wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi mpaka sasa hivi tunakadiria watu kama milioni 1.5 wa Tanzania wanaishi na virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba kwa kiasilimia tunazungumzia ni asilimia kama 4.7, na ndio hali ilivyo kwa nchi yetu ya Tanzania. Asilimia 4.7 ya Watanzania wanaishi na virusi vya ukimwi ambao inakadiriwa kama ni watu milioni 1.5. Na lakini katika mikoa ambayo inaongoza kwa kiwango cha waviu wengi, yani watu wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi, ipo katika mkoa wa Njombe ambao ni asilimia 11.4, lakini pia ni mkoa wa Iringa ndio unafuatia kwa kuwa na watu asilimia 11.3 ya watu wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini pia inafuatia mkoa wa Mbeya ambao ni asilimia 9.3. Kwa hiyo hiyo mikoa mitatu ambayo iko nyanda za juu kusini ndiko ambako kuna watu wengi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kwa takwimu tulizonazo kwa sasa hivi. Lakini tu sehemu ya pili tukizungumzia maambukizo mapya, tunasema ni maambukizo, mtu alikuwa hana virusi vya ukimwi lakini ameambukizwa maambukizo mapya katika mwaka, labda kuanzia Januari mpaka Disemba. Na labda naweza kusema tu labda kwa kuanzia kwamba hali ya maambukizo mapya imekuwa ikipungua nchini. Miaka 10 iliyopita tulikuwa na watu zaidi ya 100,000 wanaambukizwa maambukizo mapya kila mwaka, lakini kwa sasa hivi kwa takwimu tulizonazo ni watu takriban 72,000 wanapata maambukizo mapya kwa mwaka, ambao ni sawasawa na kama watu 200 kwa siku. Na ila kwa kundi la vijana Na ni asilimia kama 40 ya hayo maambukizo mapya ni vijana wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 24. Na ndio maana katika maadhimisho haya mwaka huu tumeweka mkazo sana pia katika mabanda ya vijana kwa ajili ya kuwaelimisha, kwa ajili ya kupima, kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Tunaamini kabisa kwamba vijana, kwa sababu ni kundi ambalo wametoka katika utoto, sasa wanaingia katika umri wa vijana ili waende kwenye utu uzima, yani wamegraduate kutoka kwenye utoto kuelekea kwenye utu uzima. Huwa hawana elimu ya kutosha, hawajapata elimu ya kutosha, na ndio maana tumeweka wiki nzima hii tutakuwa na shughuli za kuelimisha vijana kwenye kijiji cha vijana, na hata tutakapomaliza siku ya tarehe 30. Tarehe 30 tutakuwa tunahitimisha tukio maalum kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo utaona kwamba vijana ni kundi ambalo tumelilenga kwa sababu ya kutokana na takwimu zinazoonyesha kwamba maambukizo mapya asilimia 40 yanatoka kwa vijana wenye miaka 15 hadi 24. Na mikakati ya kitaifa kwa ujumla, huwa tunaweka malengo kwenye makundi ambayo yanaonekana kwamba au watu wanaishi na virusi vya ukimwi, inategemea na huduma wanazotoa ni nini. Kwa mfano huduma za tiba, kwa sababu lazima utake watu wapime, waelewe na watibiwe na waanze kupata hizo dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Utakuta kwamba kuna miradi mingi sana ipo katika nyanda za juu kusini, na hata watu wengine wanauliza kwa nini kwamba kuna miradi mingi nyanda za juu kusini, kwa sababu tunaweka mkazo kule kwa sababu ya hali ilivyo kwamba kiwango cha maambukizi kiko juu. Hizi shughuli ni zote ni mahsusi kwa ajili ya kuweka mkazo katika makundi ambayo tunaona kwamba tukiweka rasilimali ya kutosha na nguvu ya kutosha katika kuelimisha, katika kupima, katika kutaka huduma, basi tutaweza kupambana na tatizo hili la virusi vya ukimwi na ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania.